Hey, mambo vipi? Leo nataka nizungumze na wewe ambaye una ndoto ya kuwa content creator, lakini bado haujaanza. Pengine kuna vitu ambavyo vinakusitisha wewe kuweza kuchukua hatua na kuthubutu kuanza kutengeneza maudhui mbalimbali na kushare basi na kuwafikia wale ambao umewakusudia. Sasa nataka nikwambie kuwa changamoto zipo, na pengine ukiingia katika hizi platform unakuta watu wameshaanza kutengeneza content mbalimbali, content zao ni nzuri, wanatumia vifaa vizuri, kamera nzuri, microphone, sauti inasikika vizuri, lakini wewe ukijiangalia vitu hivyo huna kwa sasa, na unakuwa na wakati mgumu kuweza kuchukua hatua ya kuanza kutengeneza content mbalimbali. Nataka nikwambie hiyo simu ambayo upo nayo unaangalia video hii inatosha kuanza nayo. Hatua kubwa ambayo unatakiwa ufanye ni kuweza kuanza. Mambo mengine yatafuatia mbeleni wakati ambapo unaendelea basi kutengeneza content ambazo unatamani kuweza kuzifanya. So kikubwa ambacho nataka nikwambie leo, anza kufanya. Tengeneza content, tuma katika hizi platform kama ni YouTube, popote pale. Hakikisha unakuwa na consistency, unafanya kwa mwendelezo, sio unatengeneza leo halafu hadi baada ya mwezi ujao ndipo ambapo unatengeneza content nyingine na kutuma. Hakikisha unakuwa na mfululizo, yani unatengeneza maudhui mfano katika wiki mara tatu unatuma video, let's say YouTube katika wiki mara 4 mara 5. Hii itakuwezesha basi kuweza kupata mafanikio kwa haraka na kuwafikia watu wengi zaidi na watu kuweza kukuzingatia na kukutambua. Lakini pia kuna ile changamoto ambayo inajitokeza muda mwingine, unajikuta hujui jinsi gani ya kuedit video, audio. Nikwambie tu, anza na hicho ulichokuwa nacho. Hivyo vitu vingine vyote vinakuwa vinakuja mbeleni. Kile utakapokuwa unafanya utakuwa unajifunza pia kuweza kufanya baadhi ya vitu, kwa hiyo utakuwa unajijenga pia. Hiyo ndio raha ya kuwa content creator. Kuna vitu ambavyo unajifunza kile utakapokuwa unafanya kuweza kutengeneza content mbalimbali. So nataka tu nikwambie kuwa anza leo, usingojee kesho. Hatujui kesho yetu ukoje, tupo na hii leo. Kwa hiyo anza, chukua simu yako, anza kurekodi, chukua maudhui, content ambazo unatarajia kuweza kuzifanya, haijalishi ni niche gani. Nitakuja kufahamisha baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie pia, niche ambazo unaweza kuzichagua kama bado haujui niche ya kufanya, lakini unatamani kuwa content creator. So sio mbali, kama una maswali, una maoni yoyote, kuna sehemu ya comment unaweza ukaweka hapo. Asante sana, natumai utaanza sasa safari yako ya kuwa content creator.